Sasa tafsiri ya kisheria ni rahisi sana. Hoja za pingamizi za wale wajibu maombi zimejadiliwa kwa kirefu sana tangu saa 7, saa 8 hivi, na baada ya kuzisikiliza mahakama imesema itatoa uamuzi juu ya hoja hizo siku ya tarehe 2 ya mwezi ujao saa 7:30 mchana. In the meantime, wakati tunasubiri huo uamuzi, ile amri ya kuzuia mwenyekiti asikamatwe na kuwekwa kizuizini inaendelea, lakini kama nilivyosema juzi, amri hiyo haikatazi polisi kumwita kwa mahojiano au kuendelea na upelelezi wao. Kukamatwa na kuwekwa kizuizini hapana, ila anaweza akaitwa kwa mahojiano. Nawashukuruni sana.